Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kwa jina anaitwa Mahmoud Maimu, ni meneja ya tawi ya Amana Bank Mwanza. Sisi kama Amana Bank tuna jukumu la kurudisha kwa jamii. Ndio maana leo tumejumuika pamoja na watoto yatima kuja kufuturu nao kwa pamoja. Hichi ni kituo ambacho tumekuwa tukiwahudumia mara kadhaa. Mwaka jana tulikuwepo hapa, lakini pia na mwaka huu tumeona tuje hapa kwa ajili ya kuwasupport. Kuna vituo vingi vya watoto yatima, lakini tumeona pia na mwaka huu ni vizuri turudi hapa kwa ajili ya kuwapa support. Wana changamoto nyingi, mojawapo pia iko ni masuala ya vyakula. Tofauti na hichi ambacho tumekuja kufuturu nao, pia tulishawaletea vyakula vile vyenyewe kabisa wao ambao wanaweza wakapika wao wenyewe kwa muda wao tofauti. Tunatoa wito kwa jamii na wadau wengine kutoa support kwa watoto yatima kama sisi tulivyofanya sisi, kwa sababu kila taasisi ina jukumu la kurudisha kwa jamii.
Ndugu zangu, napenda kuongea mapungufu ya hapa katika kituo changu cha watoto yatima. Watoto hawa sasa hivi wamepata mfadhili wa kuwapeleka shule ya private, lakini Kiingereza kimekuwa kigumu. Kwa ushauri niliopewa na mwalimu, nimeambiwa niwatafutie TV ili wawe wanaweka flash za kusoma mambo ya Kiingereza. Hilo ni moja. Lakini pia ninawaombeeni muwe mnanisaidia kila baada ya mwezi mmoja au miwili chakula. Napata changamoto sana katika chakula, lakini pia napata changamoto kwenye mavazi ya watoto wa kiume. Wa kike alhamdulillah wanastiliwa, lakini wa kiume ni mtihani. Jambo jingine, watoto hawa wanachopenda sana ni wali. Kwa hiyo mimi naomba mnisaidie mnapokuwa mnaniletea swadaka kama mlivyoniletea mchele mwingi. Alhamdulillah niliwashukuru, na pia ninaomba muendelee kunisaidia. Pia tuna mapungufu ya ofisi. Ustawi wa jamii wameniambia nijenge ofisi na store ya nje. Alhamdulillah rabbil alamin, nimejidhiki, nimejibana, nimejenga, lakini nilipofikia nimeishia kwenye renta. Milango nimeweka, madirisha bado, bati bado na tofali za kumalizia ili wasije kunifungia kituo changu. Lakini la mwisho ninaombeni mnisaidie kumlipa ustazi wa madrasa. Anafundisha vizuri, lakini tulikuwa tunajitahidi tunamlipa 100,000 kwa mwezi na ndio pesa anayohitaji. Ila sasa hivi majukumu yamekuwa mengi, tunaomba msaada wenu kila mwisho wa mwezi kuweza kutuwezesha swala la kumlipa ustazi wa madrasa ili watoto waweze kuijua dini ya haki. Mpaka sasa hivi nina watoto 24. Lakini katika watoto 24, watoto 7 ni watoto ambao walitupwa na wazazi wao. Wengine walitupwa mitoni, wengine walitupwa majalalani, nikakabidhiwa na ustawi wa jamii. Leo hii wamekuwa, wengine wako chekechea, wengine hawajaanza shule. Hivyo ninaomba mnisaidie tuwasimamie waijue dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa majina naitwa Abdul Hakim Lo, ni Branch Operations Manager wa Mwanza Branch. Kwa kweli nimejisikia amani sana na nimejisikia furaha sana kujumuika nao siku ya leo. Kwa kweli nimefurahi binafsi kula nao na natamani niwe nafanya mara nyingi vitu kama hivi. Wadau wasiwasahau watoto yatima. Hawa ni wadogo zetu, ni watoto zetu. Kwa hiyo tuna haki ya kuwarudishia kile tunachochuma, tuwarudishie na wao ili waweze kufaidika. Yeah, of course na sisi tumefanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini tunashauri sio tu ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunashauri hata hiyo miezi mingine bado wana uhitaji pia. Kwa hiyo sisi tumekuja mwezi wa Ramadhani kufuturu nao kwa sababu hapa wanafunga nao wengine watoto wa Kiislamu, kwa hiyo tumekuja kufuturu nao, lakini tunatoa wito kwa jamii isifikirie tu mwezi wa Ramadhani, hata hiyo miezi mingine pia ifikirie, kwa sababu bado watoto wanahitaji, wanakuwa na uhitaji bado.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni Pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.